Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, utakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Hivyo unafahamu kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara da Young African, unaweza kuwaita hivyo, unaweza kuwaita wazee wa milioni 15 za Mama Samia Suluhu Hassan. Unafahamu kwamba sasa hivi kimataifa Yanga wanaonekana wako vyema na wana kitu wanakihitaji. Unafahamu kwamba sasa hivi tuna timu mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kwa upande tofauti tofauti. Hapa nazungumzia Simba, wapo kule kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, wamepoteza michezo miwili lakini bado nafasi ya kufuzu wanayo. Kwa hiyo ni kuchangamkia fursa tu kama wachezaji kuweza kujipambanua kwenye hilo. Lakini kwa upande wa Young African wao unafahamu kwamba wapo ni kombe la shirikisho barani Afrika, na unafahamu kwamba tayari wana alama tatu wakiwa na mabao matatu kwenye msimamo wa kundi lao wakishika nafasi ya tatu. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Yanga kwenye kombe la shirikisho kama nilivyoweza kukwambia. Sasa unafahamu kwamba wiki hii waliweza kufanya maajabu baada ya kuweza kumpiga mtu tatu pale kwa Mkapa, naye ni TP Mazembe, moja kati ya vilabu ambavyo vina historia kubwa kabisa sio tu barani Afrika, duniani. Unafahamu kwamba ameshaweza kucheza fainali mbili za klabu bingwa dunia, hey, TP Mazembe. Kwa hiyo Yanga kuifunga TP Mazembe sio story tu ya Tanzania bali ni story ya Afrika kwa ujumla. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba michuano hii imekuwa ikiweza kuonyeshwa kwenye TV na kila mmoja amekuwa akiweza kuona kile ambacho kinachokuwa kikiweza kujiri katika matukio mbalimbali. Sasa kumekuwepo na taarifa ambazo zimekuwa zikienea sana kwenye mitandao ya kijamii na kuhusiana na Young African kwenye michezo yao ijayo na kile ambacho inadaiwa kwamba kilichoweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii wanazungumza. Najua wengi walikuwa hawajafurahishwa, hususan mashabiki wa timu zingine juu ya kile ambacho Yanga wamekipitia sasa hivi, kuonesha kwamba ndio timu ambayo imeweza kujipambanua. Kumbuka milioni 15 waliweza kuichukua ya mabao matatu, mabao ambayo uliweza kuyaona iliweza kuyafungwa. Sasa ukiachana na hivyo, kuna taarifa ambayo imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii ambayo bado haijatolewa ufafanuzi na klabu ya Young African na pia uongozi. Je, ni maneno tu yanasemekana ama ni vipi? Kwa sababu kumekuwa na taarifa zikidai kwamba eti inavyosemekana kwamba Young African huenda wakaweza kunyang'anywa pointi kwenye kundi lao, na sababu wanadai kwamba TP Mazembe kuna figisu nini. Sasa TP Mazembe bado na wao hawajaweza kufunguka. Je, kuna ukweli kwenye hilo ama ni taarifa tu za kimjini mjini tu ambazo watu wameamua kuweza kuzizusha? Lakini CAF shirikisho lenyewe bado hajaweza kutoa taarifa yoyote juu ya hicho ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ni kama taarifa tu ambayo inasemekana eti, lakini kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kitakachoweza kujiri. Lakini Young African katika ratiba yake ambayo anakwenda kucheza, unafahamu kwamba kuna mchezo wa KMC, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Akitoka hapo anasafiri kuelekea zake kule Malawi, Mali, ambapo anaenda kukutana na moja kati ya klabu yenyewe kubwa kabisa Bamako, Kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga hapa katikati ana ratiba ambayo ni ngumu, kwa hiyo anajipaswa kuweza kujiandaa vyema huku akiwa na morali ya kushinda mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Tuendelee kuwa na sisi hapa Winner Media ili kuweza kupata taarifa kemkem za kimichezo saa 24 majira yote zinapokuwa zikijili, itakuwa ikiweza kusogezea hapa. Endelea kukaa na sisi, kama bado hujasubscribe, nafasi ni yako kuweza kupata.